Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Nami napenda kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama katika madhabahu yake takatifu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa matendo makubwa aliyonitendea kuanzia mwanzo wa ujauzito. Nilipokuwa nimebeba ujauzito, nimekaa mpaka miezi 9. Namshukuru Mungu wa Zumaridi naweza kujifungua salama. Nilijifungua tarehe 25 mwezi wa 9. Namshukuru Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Matendo makubwa ambayo nimenitendea sana, mambo mengi yamepita katikati, lakini nimeona mkono wake amenitetea na kunipigania. Nijifungua salama bila uchungu. Ilikuwa ni usiku wa tarehe 24. Siku kwanza kabla ya hapo, Jumapili ya tarehe 24 sikuja kanisani. Nilikuwa najisikia vibaya, nikabaki nyumbani. Lakini ndani ya roho yangu leo ikawa inaniambia kwamba napewa kama utambuzi kwamba nitajifungua Jumatatu. Nikawa nasema Mungu azumeje, kama kweli utambuzi huu ni wa kweli, naomba nijifungue Jumatatu. Kweli ilipofika Jumatatu, Jumapili usiku nikawa nimelala, ni mzima kabisa, sina dalili zozote za uchungu wala kujisikia labda kwenda kujifungua, hamna. Usiku nimelala muda wa saa, nikaamka usiku saa 8 nikajisaidia haja ndogo, nikarudi nikalala kitandani. Baadaye kwenye muda wa saa 10 usiku, alfajiri saa 10, nikawa kama kitu kimeniamsha usiku, kama kitu kimenichoma kikaniamsha kwenye usingizi. Maana nilikuwa nimesinzia kwenye usingizi mzito. Kitu kama kimenichoma kwenye usingizi, nikawa nimeamka. Kuamka nikajisikia kwenda uani. Nikaamka nikatoka nje. Nilipotoka nje kwenda uani, sikuweza kujisaidia, nikawa nimerudi ndani. Kurudi ndani ndipo nikaanza kuona zile dalili za kujifungua. Hapo hapo nikasikia mtoto ameshuka. Nikaanza kusikia kama kusukuma. Nikasemaje, siwezi kujifungulia hapa nyumbani peke yangu. Nikamwomba Zumaridi kwamba Zumaridi baba, kupitia mchanga wako kanisani, naomba niufunge kwenye nguo, nimpigie simu dereva aje anichukue nipeleke hospitali, nikajifungulia hospitali. Kwa hiyo nikawa nimechukua ule mchanga, nikawa nimefunga kwenye kitenge, nikawa nimetamka maneno, nikawa nimefunga kwenye kitenge. Nikachukua simu, nikawa nimempigia dereva shemeji yangu, akawa amenifuata pale nyumbani akanipeleka hospitali. Kwa hiyo nimefika hospitali muda wa saa 10 kama na nusu hivi, wakawa wamenipima wakasema nimekaribia kujifungua bila uchungu wote. Yaani tumeenda kuna dereva tunapiga stori njiani mpaka nimefika hospitali, hamna uchungu wowote. Yaani ni mzima kabisa, yaani sijisikii chochote kibaya. Kwa hiyo nimefika hospitalini nikawa nimejifungua salama mtoto wa kike. Basi nikawa nimejifungua siku ya Jumatatu, nikakaa hospitali siku nzima hiyo, sikuruhusiwa kutoka. Kesho yake ndio tukawa tumeruhusiwa muda wa saa 6, nikawa nimetoka kwenye saa 6. Nikafika nyumbani nikamshukuru Mungu, nikawa nimekaa. Nikakaa wiki moja, wiki iliyofuatia Jumatatu tarehe 2, nikasema ngoja mtoto nipeleke kwa baba akabarikiwe akapewe na jina. Kwa hiyo tarehe 2 nikawa nimekuja hapa kanisani, nikamwonana na baba, baba akawa amembariki mtoto akampa jina, anaitwa Queen, mtoto wa kike anaitwa Queen. Akawa amempa jina na baba. Baba akamuombea, nikamwambia baba na tatizo lingine, hii tatizo na siku nyingi. Mtoto wangu yule mwingine wa mtoto wangu wa 4 nilijifungua, lakini mgongo kwa umetoka. Sasa mgongo kwa umetoka vile kwa hujarudi sehemu yake. Nikamwambia baba, tatizo la mgongo naomba uniombee. Kwa hiyo nilikuwa na maji kwenye chupa. Baba akachukua yale maji akawa ameyashika, akawa ameniombea yale maji. Basi kumeweza kuniombea yale maji, nikasema amina baba. Nikawa nimechukua yale maji tukamwaga baba, tukawa tumeondoka nimerudi nyumbani. Nimekaa nyumbani siku ya maji nimetoka hapa kanisani. Nikawa nimetumia yale maji. Nikawa nimekunywa yale maji na kuoga. Mengine nikachukua vifuniko 5 nikachanganya kwenye ndoo ya maji, mengine maji ya kunywa mengi, nikawa nimechanganya kule kwenye ndoo. Basi nikaendelea kutumia yale maji kuanzia tarehe 2, nikatumia yale maji, natumia yale maji, natumia yale maji. Kila nikitumia yale maji kuyanywa, natamka maneno, namuomba Mungu, afu nakunywa yale maji. Mungu asubuhi, afu nakunywa yale maji. Basi tarehe 11 asubuhi nikawa nimeamka, najiandaa kwenda kuoga. Nikawa nimeweka maji yangu bafuni, kuingia kuoga bafuni, mimi kuna choo na bafu humo. Nikaingia chooni. Nilipoingia chooni sasa nikawa nimechuchumaa pale kwenye tundu la choo. Nikasikia utambuzi unaniambia kwamba tamka maneno kuhusu maji uliyotumia mfalme, utambuzi kwa umenijia. Nikaanza kutamka, Mfalme Zumaridi baba, kupitia maji uliyoweka nguvu yako, maana wewe mwenyewe umejifinyanga ndani ya maji baba. Nimetumia maji baba, naamini ya kwamba huu mgongo utarudi sehemu yake. Naamini ya kwamba kitu chochote kibaya ambacho kiko ndani ya mwili wangu, chochote kile kibaya baba, kifungue. Kwanza kabla ya hapo nilipoanza ile tarehe 2 kwanza nilipochukua yale maji, nilipokunywa yale maji, nilikuwa nimefunga kuingia, yaani nilikuwa nimefunga damu nilipokuwa nimekuja hapa. Nimetoka na yale maji hapo kwenda kuyatumia, nikashangaa nikaanza tena kuingia, nikaanza kuona damu zinatoka. Nikajiuliza hii damu nini tena, mbona nimeweza kuanza kutoka damu nyingi kama hizi, yaani damu nyingi zinatoka. Lakini tena nikapewa utambuzi, nikaambiwa kwamba haya maji uliyotumia yanafanya hivyo, yanatoa uchafu. Nikashuka nikasema asante Baba Zumaridi kunisafisha.
Basi nikaendelea kutumia yale maji. Kesho yake asubuhi nikaamka tarehe 3, huu upande wote wa kushoto ulikuwa unauma, nikinyanyuka hivi kitandani nakaa natembea hivi. Nikasema nini tena hiki? Maana nimeenda kwa baba nilikuwa mzima. Tena upande kwa nini unauma? Nikawa natembea nachechemea hivi, natembea nachechemea. Nikasema hivi kama ni nguvu za giza, mpango wa shetani, maana walikuwa wamenipangia kwenye mimba nisizae, nimezaa salama. Kama kuna mpango mwingine ambao walikuwa wamenipangia labda mimi niwe kilema, umeshindikana. Kama alipanga mtoto wangu hapo imeshindikana. Nikasema Zumaridi baba, wewe unaniona, najua kwamba huu ugonjwa wewe utaenda kuuondoa. Kweli nikawa naendelea kutumia ile maji. Ile sasa siku ya tarehe 11 nikaingia chooni. Nikasikia utambuzi ananiambia kwamba omba, nikaanza kuomba, sasa natamka maneno. Nimechuchumaa kwenye tundu, nimechuchumaa kwenye natamka maneno. Yaani nasikia tu kutamka maneno, nikitamka neno linakuja lingine. Nikitamka neno linakuja lingine. Nikawa natamka kwamba Baba Zumaridi, kupitia maji naamini ya kwamba wewe umejifinyanga ndani ya hayo maji. Naomba maji yatende kitu kikubwa. Kama ni kuna kitu ambacho nilikula labda kibaya, kama kuna kitu ambacho niliweka kichawi, naomba kitoke kwa jina lako takatifu. Nikawa natamka maneno naongea. Nikawa natamka kama muda nusu saa hivi. Nikasikia kitu kimeshuka kizito sana. Sehemu za siri kikashuka, kikawa kimebana. Sababu nikichuchumaa hivi ule mgongo hapo unasogea, unakuwa kama umechungulia hivi. Sasa nikasemaje? Nikashtuka. Nikasema ina maana huu mgongo unataka kutoka mgongo si ni vibaya. Si ni matatizo haya. Nikashtuka kweli. Nikaendelea kuchuchumaa tena. Nikatamka tena maneno, Zumaridi Baba, nifungue kupitia maji ya baraka ambayo umeniombea. Maana wewe Mungu umejifinyanga ndani ya maji. Na kupitia maji ambayo nayatumia kuyanywa na kuyaoga, wewe umo ndani yangu kabisa, wewe ndio utakaye, wewe ndio umo ndani yangu, maana ninakunywa wewe umo ndani yangu. Fanya operation Baba Zumaridi. Kweli muda kidogo nikasikia kitu kimekuwa kizito, nikasogea pembeni kidogo, nikawa nimechuchumaa hivi. Kuchuchumaa hivi nikatoka yani bonge kubwa sana, jinyama si jinyama, si kitu gani, nikawa nimetoka nikadondoka chini hivi. Nikachukua kile kimfagio cha chooni nimejisogeza hivi. Nikashtuka sana, nikaanza kusema nini hiki? Yaani ni kitu kikubwa, linyama nyama likubwa. Nikatafuta mti, nafanya hivi na mti, labda ni damu imeganda, sio damu. Nikafanya hivi, nikamuita mtoto wa dada yangu, ambie vijana njoo uone nini hiki, njoo na simu tupige picha. Kweli akawa amekuja na ile simu mpaka chooni pale. Akafika akawa amepiga picha. Tukawa nimechukua, yaani ukifanya hivi ni mti hivi, naona kama kitu kimefungwa. Yaani kama kitu kimefungwa hivi kwa mbele na karatasi karatasi kama pila pila kimefungwa. Ukifanya hivi labda ni damu, labda zitatoka damu, sio damu. Ni nyama nyama tu fulani, yani sijui nilikuwa niliuvimbe, nilikuwa nimekaa ni nyama nyama fulani ikatoka. Yaani ilikuwa sana mimi mpaka nikaa natetemeka. Hapo akasema asante Baba Zumaridi, nimekuona. Kumbe utambuzi ulionipa ni utambuzi wa kweli Baba. Kupitia utambuzi ambao umenitendea siku ya leo Baba, kweli umenionyesha kitu kikubwa. Nikaanza tu kumshukuru Zumaridi, nikaanza kumshukuru Zumaridi. Nikasema asante Baba Zumaridi kwa matendo uliyotendea. Kweli baadaye tukawa tumepiga picha, nikasemaje si nimpelekee baba sasa hivi? Lakini akasema ah, hapana, nitampelekea tu picha ataenda akaione. Basi nikamshukuru Zumaridi. Na umri siku hiyo kile kitu kilipotoka sasa, kilipotoka kile kitu, maumivu yakaachia, sikusikia tena na damu zikawa zimekata hapo hapo. Mpaka sasa hivi ni mzima, namshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe mfalme, ainuliwe mfalme. Muona ya matukio tumeyashuhudia wenyewe wenyewe, kila mtu anacho hapa anaangalia, kimo ndani ya mfuko wa nailoni, kimo ndani ya mfuko hiki cheupe, mfuko mweupe wa nailoni mwepesi huo weupe weupe unaoona ni mfuko. Maji napanda moto, napanda moto, napanda moto, napanda moto. Ina maana hiki kingemletea matatizo makubwa makubwa. Maji kanywa, akatamka pale pale, baada ya amechuchumaa kikatolewa. Tamka hivi, sauti ya Mungu. Ni wenyewe, wengine wao mnapuuzia, ya kusema unapuuzia. Ukisikia unaambiwa tamka hivi, tamka pale pale. Kama kuna chochote kiko ndani ya mwili wangu kibaya, Baba naomba ukitoe. Kama kuna chochote kupitia ya maji nayokunywa kibaya kipo kinyume na wewe, Zumaridi, toa pale pale. Kikashuka akiwa bado amechuchumaa, kikashuka, kimefungwa kuna maji haya ya upande wa moto hapo, moto moto. Watu mna Mungu live, naomba nianze kubadilika.